Wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa, hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani, hao wamepotea. Wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa, hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani, hao wamepotea.
Maandiko yanaeleza juu ya siku za mwisho na dalili za siku za mwisho. Kutakuwako nyakati za hatari, upendo utapoa, chuki itatawala, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suru, wazingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Ni mfano wa utauwa, lakini kikana nguvu zake, ujiepushe nao. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi washakuja kwa jina lake, wanasema hakika kweli yeye ndiye, lakini msiwamini, kuweni nao makini. Hizi ni siku za mwisho, yote yaliyotabiriwa tunayaona kwa macho. Leo tuna mtume huyu, kesho tuna kuhani yule, wainjilisi na walimu, maskofu, wachungaji, waimbaji na manabii wa uongo wamejazana kila kona. Hawafanyi mapenzi ya Mungu, wanafanya mapenzi yao ili wapate kipato, wajenge maisha yao. Kwenye madhabahu zao ukifika utashangaa, ni kama upo dukani walivyojaza bidhaa. Wataanza kukuzia huku wakikudanganya eti ni nguvu za Mungu, vifaa vya utakaso na wakala walitumia. Kuna maji ya upako, mafuta na vitambaa, kuna keki ya upako, asali na mishumaa, kuna chumvi ya upako, perfume na sindilia, hata nguo za ndani za upako zipo pia. Kuna mchele wa upako, sukari na unga, kuna mawe ya upako, udongo na mchanga, kuna epo la upako, parachichi na tikiti, sabuni za upako pia za upako. Cheki mto Yordani feki, na watu wanavushwa maji yalochemshwa feki, mfano wa Bethesda. Kuna msalaba feki, haugusi bila pesa, na damu ya Yesu feki iliyotiwa kwenye chupa. Ibada zao ni feki, wanaabudu sanamu, wanajitia huku na wao ni wanadamu, wamejaza vinyago kwenye nyumba za ibada. Kwao kuna sikukuu ya kubusu msalaba, ni wacha Mungu ila kunywa pombe kwao kawaida. Wanahubiri utajiri, watu wapate magari, hawahubiri kuhusu toba ya kweli, waache dhambi. Wanaoa asubuhi, wanaacha jioni. Dini zao zinaruhusu kuoa wanawake wengi, wengine ni Mungu, watu wanajifanya waoi, kumbe ndio waja zao, watoto wa mtaani. Hata roho ya ushoga wako mbele kuisani, wanaheshimika sana, wamejivika utakatifu, kumbe ni wabaya sana, wameteka fahamu za watu kwa kuwadanganya. Njia iendayo uzima ni nyembamba na imesongwa, njia iendayo kuzimu ni pana, wengi wanakwenda. Ona jinsi watu wanavyomiminika kawe, inasikitisha. Cheki walivyojazana Temboni, Riverside, Kivule na Visiga na maeneo mbalimbali, yani kote duniani wanatafuta miujiza. Wengine safari zao wamehamia Arusha, wanamsifu nabii mkuu wapate pesa. Melaniwa amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake moyoni mwake, oh, amemwacha Mungu.
Wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa, hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani, hao wamepotea. Wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa, hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani, hao wamepotea.
Siamini manabii si wa kweli, ni waongo. Kila unachokisikia kimepangwa, ni mchongo. Wanawanunua watu kwa kuwapatia hongo, ili watoe shuhuda, washuhudie uongo. Kuna viwete bandia wanaletwa na magongo, wachawi, machizi feki, misukule ya uongo. Huyu kazaa mijusi, yule amezaa mende, huyu kaarisha kamba, yule katapika kenge. Sikia wanavyosema, nilipokanyaga tu kwenye hii madhabahu na kutumia vile vifaa vya utakaso, yani vitambaa na maji, mafuta na chumvi, mambo yangu yote safi, naona mafanikio. Kazini kwangu pia nimepandishwa cheo, magonjwa kuumwa umwa tena siumwi. Watoto zangu shuleni wamefaulu mitihani, na vitoto vidogo vimefundishwa uongo, yani huwezi kuamini wala vina wasiwasi kushuhudia uongo, tasikia vikisema.
Bwana Yesu atukuzwe. Bibi yangu alikuwa ananichukua usiku, ananipeleka mbali ambapo sikujui, kwenye vikao vya wachawi, tunakula nyama za watu, tunakunywa damu za watu, tunarudi asubuhi.
Uongo mtupu, hakuna lolote wala nini. Wanataka kukuaminisha ili uamini. Sote na wapatanishi wamekuwa wagombanishi, wamevuruga familia nyingi kwa uchonganishi. Unabii wao utasikia, wamekuloga ndugu zako, wewe dada uzai, amekuloga bibi yako, maisha ufanikiwi, amekuloga baba yako, mwanao aliyekufa alimloga mama yako. Kenia I prophesy, has prophesy papa. Naliona jina Martha, huyu Martha ni nani? Naliona jina Mary, huyu Maria ni nani? Naona jina Eliza, Elizabeth ni nani? Hawa wote wamefungwa kwao, naona mauti yatokea kijijini. Usiku wanifate ofisini kwa maombi, baada zao mwanzo mwisho wanatishia kuua. Niue nisimue, muue tu baba. Wasiojitambua ndivyo navyoitikia, wanashindwa kuelewa Yesu hakuja kuua, alikuja kuokoa. Sasa haya mafundisho hawa wanapata wapi? Hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa Ibilisi, na ndio maana vinywa vyao vinanena tu mauti. Maana Yesu ni Mwokozi, shetani ni mwangamizi. Yohana 10:10 hapo Yesu anasema mwivi haji ila ibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nimesikia watu wote vile neno linasema, penda sana kujifunza, uepuke kudanganywa. Hapo hapo nakuuliza, ewe nabii wa uongo, kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, mabodyguard wa nini? Unajilinda na nini? Unachohofu ni nini? Au mwenzetu uko mwilini, haupo rohoni? Wanajua makosa yao, wanaogopa mkongoto, ni mabingwa kula witi, pia kubaka watoto, wanajifanya watumishi na wanakula kondoo. Mabinti wanawachezea, wanawachia magonjwa, wanaharibu future zao. Hawapo ili kujenga, kubomoa ndio zao. Bwana hatavumilia, utafika mwisho wao.
Wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani, hao wamepotea. Wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa, hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani, hao wamepotea.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia uyapokee. Tafadhali mafunzo yatoka kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Watu wengi wanapotea kwa kutomjua Mungu, wanamwabudu shetani wakidhania ni Mungu. Wanachotaka ni miujiza, wala wamtaki Mungu. Ndo sababu mwisho wao wameshiwa kutapeliwa, wengine wamejiingiza kwenye matatizo makubwa, kuwa watumwa wa fikra na vifungo vya magonjwa. We amsha akili, acha uvivu, fikiri, kaa chini, tafakari upate jawabu zuri. Mtumishi gani huyo? Agize nywele zako, agize kucha zako, na wala ujiulizi anavitakia nini kwako, anataka nini? Hayo ni maono gani jama, kama si ucheo? Imani zimekuwa nyingi siku hizi, chunga sana. Ungetumia maarifa, ungepambanua vema, zipi pumba upi mtama, wala usingepatikana. Umeambiwa kabisa sadaka ya kujimaliza, na wewe unajimaliza, unabakia mweupe. Wajanja wanakudanganya eti Bwana amesema toa kila ulicho nacho, usibakize chochote. Mungu ameshakuona hiyo pochi yako yote. Kumuona nabii kuna kulipia fomu, tena ni kwa pesa nyingi, wengi inawagharimu. Stika mnauziwa maombi, mnauziwa wanawaosha miguu kwa pesa mnalipia. Imani yako ya kumwamini Mungu wanakuondolea taratibu, unajengwa kwenye imani bandia. Wanaanza kukupa vitu wanavyotumia, na wewe bila kujali yetu na vibebelea. Wakati Yesu amesema njoeni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawatua. Umetupa msalaba, umejitwika kaburi, umeikataa kweli, umefata matapeli. Mimi bado nakataa. Kuna vifaa vya utakaso, tumepewa jina moja, nalo ni jina la Kristo. Wafilipi 2:10, kila goti lipigwe ni kwa la Yesu jina, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Vitu vyote vya mbinguni, dunia na chini ya nchi. Yohana 18 na mstari wa 14, Yesu mwenyewe anasema tukimuomba lolote kwa jina lake atafanya. Uzima na nguvu zetu ni kuwa ndani ya Yesu. Maji nayo damu yake ndiyo utakaso kwetu. Hatuenendi mwilini, tumezama rohoni. Kuvigeza kwa matendo ni mafunzo ya gizani, ndio maana wengi wanakufa. Mfano ni kule Moshi walipokanyaga tu mafuta wakafariki, ila bado hamshtuki, mnajisomba kwa kasi, mtafanywa kama Kenya. Watu wengi wamekufa kwa ukosefu wa maarifa. Oh, inasikitisha. Na Mwanza tumeyaona, mfalme ni mwanamke na wote wanaanguka chini ya miguu yake, anaabudiwa yeye kwa kujipa sifa zote. Kweli watu wamefungwa, e Mungu wakumbuke. Hili ni onyo la uzima ambalo Bwana kanituma nije kwenu na kusema, kama hamtobadilika na kumrudia yeye, mtambue ya kwamba Mwokozi wenu ni yeye. Mlibebe jina lake, mlitangulize mbele kwenye mambo yenu yote, mumtangulize mbele, ila mtapodharau na kuliacha neno lake kwenu lipite bure, mtakufa kimya kimya kama walivyokufa wafuasi wa Kibwetere Uganda.
Wamekosa Ona wanaangamizwa hawataki sikia. Wamemuasi Mungu, wamemfuata shetani hao Wamepotea, wamekosa maarifa, ona wanaangamizwa
Wamepotea.